Rais wa Nigeria Bola Ahmed Tinubu amefanya mabadiliko makubwa katika uongozi wa jeshi la nchi hiyo kwa kuteua wakuu wapya wa majeshi ya ulinzi wa majini na anga, ikiwa ni hatua ya kuimarisha usalama wa taifa hilo. Mabadiliko hayo yaliyotangazwa Oktoba 24 mwaka 2025 yamekuja wiki chache mara baada ya kukamatwa kwa maafisa 16 wa jeshi waliotuhumiwa kupanga njama ya kupindua serikali ya Tinubu. Rais Tinubu amesema mabadiliko hayo ni sehemu ya juhudi za serikali kuimarisha mfumo wa ulinzi na uthabiti wa kitaifa, ikiwataka wakuu wapya wa majeshi kuthibitisha uaminifu, nidhamu na mshikamano ndani ya vikosi vyao. Amenukuliwa akisema, "Nimeidhinisha mabadiliko katika uongozi wa vikosi vyetu vya jeshi ili kuimarisha zaidi usanifu wa usalama wa kitaifa wa Nigeria," amesema Rais Tinubu kupitia taarifa ya Ikulu. Jaribio la mapinduzi liliripotiwa lilisababisha kufutwa kwa gwaride la siku ya uhuru lililotarajiwa kufanyika Oktoba 1 mwaka 2025 baada ya taarifa za kiintelijensia kueleza uwezekano wa shambulio wakati wa maadhimisho hayo. Maafisa waliokamatwa walikuwa na vyeo kuanzia kapteni hadi brigedia jenerali, wanadaiwa kupanga kutumia nguvu kumuondoa Rais Tinubu madarakani. Serikali imesema uchunguzi bado unaendelea dhidi ya wahusika hao. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Nigeria, maafisa waliopoteza nyadhifa zao ni Christopher Musa, mkuu wa majeshi ya ulinzi, Emmanuel Ogala, mkuu wa vikosi vya majini, na Hassan Abubakar, mkuu wa vikosi vya anga. Hii ni taarifa ya Tinubu kubadili wakuu wa majeshi kwa hofu ya mapinduzi. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.